Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika kalamari ama ngisi. Katika bakuli nimeweka ngisi ambao nimewakatakata mfano kama wa duara hivi. Halafu nimeweka maziwa kikombe kimoja, nimetumia maziwa freshi. Tangawizi nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana, lakini pia unaweza kutumia tangawizi mbichi pamoja na kitunguu saumu kibichi. Baada ya hapo nimeweka pembeni, nimechukua bakuli la kiasi, nimeweka unga wa ngano kikombe kimoja, kisha nimefuatia kuweka pilipili manga kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitaweka chumvi kiasi na nimeweka paprika kijiko kimoja kidogo cha chai, na baada ya hapo nimeweka unga wa shamari kijiko kimoja kidogo cha chai na all seasoning kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitachanganya kama hivyo, kisha baada ya hapo nitaweka pembeni. Na kwa sasa nimechukua lile bakuli ambalo lina ngisi, nitatoa kwenye maziwa kama hivyo, nitachuja kidogo maji yapate kutoka, halafu nitaweka ndani ya bakuli ambalo lina unga. Kama ni mgeni katika channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Pia matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya kumaliza kuweka ngisi wote kwenye bakuli ambalo lina unga, nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana hapo ninavyochanganya, kisha nitaweka pembeni. Nitachukua karai, nitaweka mafuta na utasubiri mpaka mafuta yapate moto vizuri, kisha utachukua ngisi wako utaenda kuweka ndani ya karai ambalo lina mafuta kama hivyo ambavyo inaonekana. Na hakikisha pindi unapoweka usiwajaze sana, yani wakawa wengi mpaka ukashindwa kuwageuza geuza. Kwa unakuwa unaweka kiasi tu, na kisha baada ya hapo utaacha wapate kupikika mpaka pale ambapo utaona wanakuwa wanabadilika rangi, wanakuwa golden brown. Lakini pia hakikisha unakuwa unageuza geuza kila pale ambapo unaona inatakiwa kugeuzwa. Usigeuze ukiwa bado ni wabichi wabichi, geuza pale ambapo unaona kwamba wameanza kukauka vizuri. Na ngisi wangu wako tayari, ama kalamari wako tayari. Hapo walipofikia wako na rangi ya golden brown. Utawatoa kwenye mafuta, utawaweka sehemu wapate kuchujika mafuta vizuri. Na hawa kalamari wanaendana na sambamba na chipsi pembeni, ama unaweza kukakanga cubes pia inakuwa ni sawa. Na kama hivyo wanavyoonekana wako tayari, wameiva vizuri kabisa. Nimewaweka pembeni, wako na chipsi. Unaweza ukatolea na kinywaji chochote kile ambacho mwenyewe utakuwa unapenda. Na mpaka kufikia hapo nakuwa tayari nimemaliza kupika kalamari pamoja na chipsi. Mpaka wakati mwingine, nawapendeni sana. Bye bye.